Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tanfa'una yawm Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashra. Unapomsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam mara moja, Allah anakusalia wewe mara 10. Allah jalla jalaluhu anasema katika Suratu Naml aya 62, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Amman yujibu almuttarra idha da'ah wa yakshifu as-su' wa yaj'alukum khulafaa al-ard a ilahun ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun. Amman yujibu almuttarra idha da'ah wa yakshifu as-su', au nani yule anayemjibu mwenye shida pale anapomuomba na akaiondoa dhiki. Amman yujibu almuttarra idha daa, au nani yule anamjibu mwenye shida pale anapomuomba. Wayakshifu suu, na akaiondoa dhiki. Wayajalukum khulafaa al-ard, na akakufanyeni warithi wa ardh. Ailahun maa Allah, je, yupo Mungu pamoja na Mwenyezi Mungu? Qalilan ma tadhakkarun, ni machache mnayoyazingatia, ni kuchache kuaidhika kwenu. Ukifikwa na shida, dhiki, tabu, mwelekee Allah. Hujakatazwa kutafuta asbab za kukusaidia kutoka kwenye ile dhiki, lakini umekumbwa. Kilugha ya kileo baadhi ya watu wasema milango imefungwa. La ya alhabib, mlango wa Allah uko wazi. Amman yujibu almuttarra idha daa, au nani yule anayemjibu mwenye shida pale anapomuomba. Allah ndio anayemjibu mwenye shida. Tulizungumza katika darsa iliyopita tukasema Mwenyezi Mungu asema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, na mja wangu na waja wangu watakapokuulizia habari zangu, fa inni, mimi ni karibu, niko karibu mno. Ad-du'a, dua alhabib, ad-du'a huwa al-ibada. Wewe unapokuwa wamuomba Allah, umejidhalilisha, umemtukuza Allah, unamwomba yeye peke yake, hiyo ni ibada. Unapokuwa kwenye sujud, unaposema subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, muombe Allah, muombe. Wakati ule ambao mja anapokuwa karibu sana na Mola wake, ile sehemu ambayo mja anakuwa karibu na Mola wake ni pale anapokuwa sujud. Amka nyakati ambazo zinatakabaliwa dua, masaa machache kabla alfajri, awqat as-sahar. Allah kwa utukufu wake wakati huo huo ameteremka kwa njia utukufu anaojua yeye.
Mtume sallallahu alayhi wasallam asema dua ni ibada, ile kumwomba tu wewe Allah ni ibada, ibada tukufu alhabib. Katika hadithi al-Qudsi Mtume asema, Mwenyezi Mungu asema, mimi niko pamoja na waja wangu pindi, mimi niko pamoja na mja wangu pindi anaponielekea kwangu kwa maombi yake. Wewe pale unapomuomba basi jua Allah yu pamoja na wewe, yu karibu na wewe, yu pamoja na wewe, yu kuitikia dua yako. Allah anakuitikia kwa kukupa kile unachokitaka, au akakuepusha nacho pengine hakina na kheri na wewe akakupa chengine, au akakuwekea kwenda kukulipa kesho yaumul qiyama. Hivi unapomuomba Allah ukakuta pengine mbona sikutakabaliwa, la, Allah amekutakabalia. Ya imma kama tunavyokuambia akakupa kile unachokitaka, au akakuepusha nacho hakina kheri na wewe, au akakupa chengine ambacho ni kheri na wewe, au asikupe hapa duniani akakupa kesho akhira. Pale unaposema Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, jua ndio katika dua ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiziomba kwa wingi. Ya Rabbi, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, atina fi dunya hasana, tupe hapa duniani mema, wa fil akhirati hasana, na akhira ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu tupe mema, waqina adhaban nar, tuepushe, tukinge, tulinde na adhabu ya moto. Ya Allah, lete saa zote dua hii, wafundishe ahli zako, watoto wako, majirani. Unapokuwa mumefunga, ilete hii dua. Unapomuomba Allah, kuwa na unyenyekevu alhabib, nyenyekea na kuwa na yaqeen, mimi naomba na natakabaliwa. Lakini nyenyekea alhabib kwa Allah. Unapomuomba kuwa na khauf pale unaposema waqina adhaba nar, tuepushe, tulinde, tuweke mbali na annar, adhabu ya moto. Kuwa na khauf, kuna naru jahannam. Halafu ili utakabaliwe, jiepushe na haram, mfano wa chakula cha haram na mengineyo ya haram. Jambo lolote, na hapa nazungumza na yule ambaye ana account bank, na kuomba alhabib, jiepushe na riba, na kuomba alhabib, na kuomba kwa jina la Allah, jiepushe na riba. Na kuomba ewe ukhti yangu, ewe mamangu, ewe binti yangu, zungumza na mume wako, mwambie jiepushe, tuepushe sisi na riba. Hakikisha kuwa chakula ambacho wewe utakula na watoto wako, ahli yako, utakachotoa sadaka kiwe ni cha halal, hakina haram. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadan.